Mwaka 2021 umekuwa mwaka wa tofauti sana kwa CEO wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Konde Boy himself Harmonize. Yeye ameuanza mwaka akiwa na majukumu ya ubaba. Tunamfahamu kama Baba Zuu sasa hivi, lakini hii ilikuja status hii kwa Harmonize ilikuja tangu mwaka jana mwishoni, ambapo alitangaza rasmi kwamba yeye ameachana na Sara na yuko busy sasa hivi kwa sababu anahitaji kumlea mtoto wake wazi wazi, sio kama alivyokuwa anamlea mara ya kwanza akiwa anajificha. Na mwaka jana mwezi wa 12 pia aliweka post kwamba atakuwa na mtoto wake Mlimani City kwa ajili ya kumfanyia shopping, though halikufanyika lile tukio, na baadaye akaja kuonekana Mlimani City akiwa peke yake, bila mabodyguard, yuko tu na mshikaji wake pembeni, wanafanya mambo yao bila kujali mambo ya watu wengine. Sasa siku ya jana ameenda Mlimani City rasmi na mtoto wake, japo ilikuwa kimya kimya bila kuposti sehemu yoyote. Amefika pale kwa ajili ya kumfanyia shopping mtoto wake ambaye ni Zuleha. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, lakini pia niko na Ricky. Nguvu kubwa ya kutosha tunaitoa kwao Tecno Mobiles pamoja na Lifeline Technology, bila kuwasahau Victor Electronics.
Yes, bana, kama unavyofahamu ni mwanzo wa mwaka, mwezi wa kwanza huu. Of course kila familia, kila mtu anataka kuwa karibu na familia yake.
Oh yeah.
Na kati ya watu ambao wanaonyesha mapenzi na familia yake ni Harmonize, ambaye juzi kati hapa aliweza kumtambulisha rasmi mtoto wake baada ya kumficha kwa takribani zaidi ya mwaka mmoja na miezi 7. So Harmonize now anajaribu kutuonesha kwamba this is the way ambavyo naweza nikalea mtoto wangu hata nikiwa peke yangu, si ndio?
Lakini mi nafikiri malezi mazuri ni ya baba, mama na mtoto wao. Sasa mbona Harmonize?
Yes, yeah, ana play nafasi yake, ana play nafasi yake kama baba. Unajua yule alikuwa naye kwenye mahusiano, sawa, akafanikiwa kupata mtoto na inavyoonyesha wazi kabisa kwamba mahusiano yao hayakudumu. Umeelewa? Na Harmonize mpaka akaamua kuingia kwenye ndoa, anaingia kwenye ndoa tayari akijua kwamba kuna mtu tayari yuko faje, ana mtoto wangu.
Kuna co-parenting, kwani hujawahi kuona?
Labda ndo wanavyofanya sasa hivi.
Okay.
So Harmonize alikuwa pale Mlimani City, alifanya shopping ya kibabe sana, alizunguka kwenye baadhi ya maduka ambayo anauza nguo za watoto pamoja na vitu mbalimbali vya watoto, accessories, akaenda kwenye sehemu ya michezo ya watoto na watu wakawa wanauliza, Harmonize sawa, umekuja wewe na mtoto wako, why mama hayupo? Mama ndo anapaswa kujua bwana, mtoto wangu atavaa hivi atapendeza. Kwa Harmonize kwenye issue za fashion kidogo hayuko vizuri eh?
Hata kama yuko vizuri hawezi kumjua vizuri Zuu kama mama yake.
Yes, mtoto lazima mama lazima awepo katika shopping kama hizi za mtoto. So Harmonize alikuwa pale akiwa na meneja wake Mjerumani, alikuwa na Chopa ambaye pia ni meneja wake, lakini pia alikuwa na Mwengi. Huyu ni baby mama wa Mose Iyobo, ndio Mama Jaden, amezaa naye mtoto mmoja Mose Iyobo.
Wa Mose Iyobo, Mama Jaden.
So Mwengi alikuwa pale. Mahusiano ya Mwengi na Harmonize wamekuwa hapo watu wa karibu sana. Sifahamu ni kwa nini, labda ukaribu ulianzia toka Harmonize akiwa Wasafi labda pengine.
Kwa sababu unajua Mwengi unaweza ukasema ni WCB, timu ya WCB pia, kwa sababu ukidate na mtu ambaye yuko kwenye timu fulani means na wewe unakuwa ni timu ile, kwa sababu huwezi kwenda against your baby daddy.
Okay. So alikuwa na Mwengi pale, Mwengi ndio alikuwa anahusika kuchagua chagua pamoja na Mjerumani ambao tayari wao wana familia tayari na watoto, so wanafahamu vitu vingi ambavyo labda Harmonize havifahamu. So wakawa wanamuelekeza elekeza pale, wakafanya shopping ya kibabe nini, wakaondoka, watu waka surprise kumuona Harmonize Mlimani City. Wakatoka pale wakaenda sehemu ya watoto kwenye kubembea pale, lakini mtoto yuko very serious ya yule mtoto.
Nitaka nikwambie hivi, kama shopping ilikuwa kubwa hivyo labda Zuu alismile jana.
Hamna kitu kama hicho wewe. We. Mtoto kakaza bwana, mwanzo mwisho acheki. Umeelewa?
Sema watoto wana characters tofauti tofauti, kwa hiyo huenda yake iko hivyo.
Nahisi hata mama yake naona yuko hivyo. Mtu akumind issue zake tu yani.
Mamake
Vipi babu? Yaani mtu wa hivyo yani. Mtoto alikuwa ni mtu fulani ambaye mbona watu wengi mzee, mbona unaletea watu wengi?
afu mbona cheka cheka bro, what's up?
So mtoto yuko very serious, watu mbona Harmonize mbona bingi, mbona vipi bingi, mbona njazia watu?
Kama Zuu anamuuliza Konde hivi. Mbona hivyo? Sikuelewi. Mbona mnanizunguka?
Harmonize akijitahidi kucheka na nini, lakini Zuu yuko serious. Na mimi ni nini chake tu Zuu kuwa serious hivyo. Watu wanatamani kuona tabasamu la Zuu muda wote akiwa na baba yake. Labda pengine hajamzoea kwa sababu amekaa muda mrefu sana na mama yake, pengine hakupata nafasi ya ku have fun na baba yake. So
Lakini kama Harmonize alikuwa analipa kila kitu na nini, unataka kuniambia alikuwa hapati muda wa kwenda kuonana na mwanae?
anaenda lakini ajificha ficha, hawezi kuwa anaenda kila mara.
Kwamba Zuu unataka amzoe kwa, yani amuone babake au aonekane Instagram na babake?
No. Awe anaonekana, yani awe na baba yake muda wote, movement kama zile za kamera na nini na nini.
Which haiwezi kuwa hivyo.
Hajazoea mtoto movement za kamera. Harmonize akipita kuna kamera ama atakutana na huyu na huyu, unajua zile.
Sio ni makelele Konde kwa sana, mbona kama shari vile, kumbe ndo maisha ambayo babake ambao anaishi.
Mara makelele, Konde Konde.
By the way, mtoto ashakuwa star sasa hivi. Yes. So moja kati ya maswali ambayo watu wanajiuliza kutokuwepo kwa mama pale, lakini pia kuwepo wa mzazi mwenza wa Mose Iyobo Mwengi, si ndio?
Sema unajua Harmonize alikuwa WCB. Kwa hiyo kuona baadhi ya watu ambao labda wana uhusiano wa namna moja ama nyingine na WCB kwa upande wa Konde Gang, it's normal kwa sababu huwezi ukawa against watu wote ulikotoka. Kwa hivyo labda Mwengi tu anakubali movement za Harmonize, so yuko pale kumsupport. Au wewe unaonaje?
Labda pengine tuachie wanafamilia wa Rick Media, by the way, wanaweza kulielezea hili ukaribu wa Harmonize na baby mama wa Mose Iyobo, lakini pia Harmonize kutoonekana na mama mtoto, hii inaleta picha gani?
Hii ni kawaida kwa sababu tumeshamjua karakta yake Mama Zuba na hapendi kuonekana onekana. Na niliona alikuwa na session yake Instagram anaulizwa maswali. Naona watu wengi wanasema napenda unavyokaa nyuma, yani hauko pale kuonekana kama wewe ndo umezaa na Konde na nini. Though alimuuliza je, huyo ni mtoto wa Harmonize kweli? Na akasema ya. Yani akajibu tu ndio. Alafu baadaye nikaja kuona kuna mtu akasema nakupenda wewe Mrs. Konde sijui nini. Akasema asante lakini mimi sio Mrs. Konde. Kwa kama una uhalaki ni kwamba wanaweza wakalea tu mtoto wale.
Inawezekana.
Yeye amekataa, amesema yeye sio Mrs. Konde. Kama unampenda mpende yeye, ila sio kama Mrs. Konde Boy.
Yes, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tumepiga story kuhusiana na story ambayo jana by the way imetrend sana ya Harmonize kwenda kumfanyia shopping mtoto wake pale Mlimani City. Of course ilikuwa ni vyema sana na kila mtu amekuwa happy kuona baba na mtoto wako wamebonde vizuri, japokuwa mtoto hataki kucheka. So unaweza ka drop comment yako kwa kile ambacho tumekizungumza hapa Instagram, Facebook na Twitter. Au usiache pia kutucheki huko, tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky kwa niaba ya Serafina Jerry.
Sema nimependa zile. Hizo hapo hizo. Hizo red na white hizo. Sema ni kubwa tu.
Hello.
Saizi yake
Njoo game Mlimani City, game Mlimani City, game.
Anatakiwa miaka 2. 2 mpaka 3.
Amna bado.
Nyingine hii basi.
Yaani ni wake kabisa.